Hi my people, welcome back to my YouTube channel, guys. Nawapenda sana, like, share, share, subscribe hapo, comment, comments. Nawapenda sana. Today guys, nataka kuambia hivi, DJ Brownskin leo msichana wa kazi housemaid ameongea ukweli, secret agenda venye ilikuwa imeanza mpaka bibi yake akafikia wakati akakunywa sumu. So DJ Brown na bibi yake vile walikuwa wanakaa kwa nyumba, hawakuwa wanakaa na amani, walikuwa wanashinda wakigombana mara kwa mara. Huyo ni housemaid anaongea vile walikuwa wanakaa kwa nyumba, hawakuwa na amani, walikuwa wanagombana mara kwa mara. Bwana ya DJ Brown yeye anashindanga akikunywa pombe, anakuja usiku akiwa mlevi, but walikuwa wanashinda wakigombana. Housemaid atuambia chenye walikuwa wanashinda wakigombania ni nini, but yeye anasikianga sauti wakigombana mara kwa mara, na akisikia wakigombana, housemaid anachukua watoto anawapeleka room ingine wanakaa na yeye. But housemaid alikuwa anajua hao watu hawana amani, wanagombana mara kwa mara, siku kwa siku. Sasa ikafika wakati bibi ya DJ Brownskin akasema, akaambia huyo DJ Brown, akamwambia ya kwamba nitajiua. Sasa ilifika wakati unajua walikuwa wanashinda wakigombana wakigombana. Sasa alikuwa anashinda hiyo bibi wa DJ Brown alikuwa anashinda akisema atajiua, atajiua, atajiua. Sasa ikafika wakati DJ Brown ako kwa sitting room anaweka kamera ina rekodi bibi yake akikunywa sumu. Na vile alianza kukunywa sumu, DJ Brown akaanza kuita housemaid alete maziwa. Housemaid yeye anasikia sauti, but before alikuwa anasikia kama ni vita kama nini, yani alikuwa anasikia kama kuna fununu ya vita mahali, but ya hakuwa anataka kukaribia, but huyo DJ Brown akaita housemaid alete maziwa. Alikuwa anasikia sauti eti leta maziwa, leta maziwa. So alikuwa anashindwa hii maziwa yenye naitiwa nilete ni ya nini? Sasa housemaid vile alisikia akaleta hiyo maziwa. Vile alileta hiyo maziwa, kuingia kwa sitting room akapata bibi ya DJ Brown ana faint yako hapo chini, anazunguka hapo chini, ana faint, anatoa povu. So anajaribu kumpea ile maziwa, anajaribu kupea bibi ya DJ Brown ile maziwa, akunywi juu povu inashinda inatoka tu. So DJ Brown, hata kama mnakosana na bibi yako, mbona unafika hii kiwango yenye una rekodi, unaona bibi yako akikunywa sumu face to face, unamwangalia tu. Hata kama unaangalia bibi yako akijitoa uhai na watoto wangekuwa hapo karibu, wangefanya nini? Please. Na DJ Brown ako na watoto wawili, two daughters, na wangekaa karibu waone vile mama yao anakunywa sumu, ana faint hapo chini, anatoa povu, wangefanya nini hao watoto? Sasa housemaid alijaribu kupatia huyo bibi ya DJ Brown maziwa, Akaona hata wezana juu povu inashinda ikitoka. Sasa akaita majirani, majirani sasa ndio walikuja wakasaidia huyu housemaid wakampeleka. So DJ Brown, hata kama mmekozana aje, mpaka inafika wakati unarekodi tu, unaona bibi yako akikunywa sumu. Yaani baba ya huyo bibi alilia sana akisema amepitia mingi na suni suni alikuwa na mashishi, so suni suni kuna mtoto wake alikufa, so anasikia vibaya sana. Anasikia vibaya sana. Baba ya bibi ya DJ Brown alisikia vibaya sana kusikia mtoto wake anakunywa sumu, bwana yake akiangalia. Yani it's so painful.